Watoto wanapoharibika, tunamwangalia mama, anazungumzia upande wake. Sasa hivi kwenye huu ulimwengu wa teknolojia, vijana wa kiume wamekuwa wakibadilika kwa kasi ambayo tunasema kama ni 5G. Ni kweli unafikiria ni kwa sababu ya kutamani mafanikio ambayo bado hayapo kwenye uso wao, ambao maybe ni mafanikio ambayo yako usoni zaidi, lakini wanayatamani kwa haraka? Wimbi limekuwa kubwa sasa hivi kwa vijana wa kiume.
Sitapenda kuiongelea kwa upande sana sana wa kiume ama wa kike, lakini natamani kuongelea kiroho kidogo.
Yeah.
In spiritual way, vitu ambavyo vinatokea sasa hivi sio vitu ambavyo havijaandikwa, ni vitu ambavyo vipo kwenye vitabu vya dini, vitu ambavyo walishaviongea huko.
Yeah.
Kuna vitu vingine vilitokea miaka hiyo wakati Yesu yupo huko, wakati hata yeye hajaja duniani. Ni vitu ambavyo vimeshaandikwa, ni vitu ambavyo, so natamani kufikisha ujumbe kwamba shetani yupo kazini, yupo kwa sababu ya kuharibu, na kuna watu wanatumika kwa hizo nguvu za giza, kwa nguvu za adui kuharibu ulimwengu.
Okay. Yeah.
So inawezekana ikawa inatumika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa anaweza akakuleteni tuko focused sana na simu kuliko kitu kingine. Tunaweza tukawa focus na mitandao, social networks hizi kuliko kumpa muda Mungu wa kulitafakari neno lake. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinaingiza tamaa ndani ya moyo wa mwanadamu na kutamani uzuri wa maisha ya watu wengine ambao hawajui kama pia ni real ama sio kweli. Kwa hiyo tunatakuwa tunatamani maisha ya watu wengine, watu wanavyoishi vizuri, wanaonekana wanamwaga mahela kwenye mitandao, wanafanya nini, wanapiga madili ya haraka haraka ili kupata tu pesa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaingiza tamaa ndani ya moyo wa mwanadamu, which is ni shetani anaingiza spirit mbaya ili watu waache kumfikiria Yesu Kristo, waache kumfikiria Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hivyo vitu sasa ni roho, ni adui ndio inaingia ndani mwa watu. Kwa hiyo unaweza ukute, kwa sababu mtu si mbaya, Mungu amemuumba mtu akiwa na kusudi la kimungu ndani yake, lakini ile dhambi ambayo shetani anaipanda, ile ndio ambayo Mungu haitaki. Na ile sasa unaweza kumuona mtu mbaya, lakini mtu sio mbaya, ila ile dhambi ambayo iko ndani yake ambayo anaitenda, ile ndio mbaya ambayo Mungu haipendi. Kwa hapo kuna roho wa shetani na kuna roho wa Mungu. Unaelewa? Sasa wengi wanapenda maisha ambayo yanaonekana kwa shetani, kwa sababu shetani pia alimjaribu hata Yesu Kristo mwenyewe. Kama wewe ni mwana wa Mungu basi hebu alimwambia njoo nitumikie mimi nitakupa fahari zote hizi. So zile fahari watu ndo wanatamani, mtu anatamani ku achieve goals zake huko, anaona natamani kuwa na maisha mazuri. Kwa anaweza kafanya chochote kile kwenye haya maisha. Anaweza kafanya chochote ili mradi tu mimi anitambishie mtandaoni, ana gari, ana nyumba nzuri, anafanya nini, ana yuko familia inaishi.
Okay. Yeah. And hongera kwa kutuhubiria, kwa sababu what I noticed ni kwamba kumbe sio kwamba dunia na teknolojia inafanya vijana wote, wasichana kwa wanaume, kugeuka kwa namna hiyo.
Yeah. Kabisa.
Kumbe kuna namna spiritual haiko sawa. Kwa hiyo wazazi wa kiroho wanatakiwa kuwekeza nguvu nyingi sana kwenye maisha ya kiroho ya mwanadamu.
Kabisa. Kabisa. Sana.
Nimefurahi sana leo kukuona na asante kwa kunipa muda wako kwenye The Spirit.
Sana. Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Karibu siku nyingine na Mungu akutangulie.
God bless you. Amen.
Amina.
Thank you.
ST Bongo, nyumbani kwanza.